Tupo kwenye Uhondo kwa mkazi wa Tanga, bado utaratibu wetu unaendelea.
Ndio, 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 ndio.
Ehe, tutaendelea kupokea simu zako ukiwa unapiga simu kujibu maswali hapa studio yanayohusiana na zoezi la kushika ndinga. Lakini kwa sasa tupo na Snura, maana Snura ameonaona tu kwamba Swebe kaoa sijui nini.
Snura ameshtuka.
Mi kiukweli nimeona picha picha nikashtuka kwanza.
Ndio.
Maana Swebe alikuwa na maumivu maumivu.
Ehe.
Mara ya mwisho eh?
Ehe, mara ya mwisho alikuwa na maumivu kweli. Kumbe muda mwingine maumivu yanaweza kukufanya ukatoa maamuzi ambayo ni mazuri.
Makali, makali. Ndio.
Maumivu kumbe yana faida, hicho ndo nilichojifunza. Maumivu ya Swebe yamemfanya
Mm. Apate dawa.
aifikirie ndoa na yule ambaye anaona ni sahihi na atamtoa maumivu yake.
Ndio.
Hongera kwa hilo baba.
Amepata dawa.
Asante, asante, asante.
Sema Bihindu kapata dawa.
For you hii inamhusu mke wangu hii for you.
Dawa kapata dawa. Eh.
My everything.
Eh.
Ila aliyemuumiza Swebe amemfanya Swebe pia apate sawabu.
Habari ndio hiyo. Nani kaniumiza?
Kwa sababu huenda asingeoa leo wala kesho.
Hii. Ha! Ha!
Kwa amempata swawabu na yeye huko aliko.
Ehe. Hongera sana. Mimi nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako.
Mimi nashukuru Snura, mimi nashukuru sana.
Umefanya jambo zuri sana sana.
Nashukuru sana. Lakini na wewe pole sana.
Pole ya nini sasa?
Kwanza anaumwa, pole Snura.
Ya, naumwa, asante.
Lakini pili naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walionekana pale Ilala Boma.
Aka.
Ndio. Kuna hiyo video.
Una haya we.
Mbona mzushi?
Yaani huyu alikuwa ananitamani nije tu hapa nichokoze.
Jamani,
Yaani huyu watu gani?
Watu wanasema Snura.
Na yeye alibeba watoto wake wawili.
Mimi ningekuwepo pale saa hizi picha zangu ndo zingesambaa tayari.
Watu wamemuona Ilala Boma.
kumbe ndio maana
Ningekuwa nimeenda, picha zangu zingesambaa mno.
Basi
sana
Yaani ningekuwa
mnafanana.
sana.
mnafanana na nani nyie?
Mnafanana na yule. Nikasema Snura vipi huyu, mbona hapa Ilala Boma Snura vipi?
Ah, Swebe muongo. Swebe niache.
Yuko na Talham.
Sijaenda bwana.
Talha na nani na Talha.
Na Talha.
Huu ni Uhondo jamani, karibu sana leo Jumatano.
Amna bwana.
Tupo na Snura. Tutakuwa naye kwa muda mfupi. Unajua Snura ametoa wimbo mpya eh?
Snu sex.
Snu Sexy ametoa wimbo mpya.
Sex. Snu sex.
Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Swebe, nipo na Bihindu, tupo na RDJ Koni na huu ni Uhondo.
Ana
Karibu.
Uhondo.
Oh, mwenzetu hujaenda kule maana Swebe amesema kakuona.
Mshtuko. Huyu hata hivyo kuumwa ni mshtuko ule.
Umeenda ukwenda?
Kiukweli mimi sijaenda, sio muongo.
Kwa nini hujaenda? Wakati wameitisha ambao wameachiwa majukumu peke yao.
Ya, ni kweli wameitisha walioachiwa majukumu peke yao, lakini kwa upande wangu mimi bado sijaona sababu ya kwenda, kwa sababu bado hakuna ambacho kimenishinda kwa watoto wangu. Watoto wangu wanapata kila hitaji la mtoto linalomhusu.
Mungu akubariki inshallah,
Namshukuru Allah kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ananisimamia kila hitaji unalolijua wewe la mtoto, na elimu wanapata elimu bora, wanakula vizuri, wanalala pazuri, wanavaa vizuri, wakiumwa wana bima, yani wako vizuri.
inshallah.
Na bima ya
Umewatengeneza
Namshukuru Allah.
afya wanayo.
vizuri.
Wanayo bima ya afya kabisa, nimekata bima na watoto wangu mwenyewe nimekata.
Je, hiyo kakata baba yao we mwenyewe? Inshallah.
Oyo!
Ndio mwanamke wa shoka
Yaani kwa kifupi ni kwamba wale watoto toka wametoka kwenye tumbo langu,
Mwanamke wa shoka.
maisha
toka wapo kwenye tumbo, sio wametoka.
Ndio.
masi.
Maana mtoto anaanza kulelewa akiwa tumboni. Basi toka wako tumboni, ninataka udongo, ninataka embe, ni hela yangu.
Naam,
Mpaka nakuja kuwazaa, mpaka leo hii mmoja na miaka 7, mmoja na miaka 3.
mashallah.
Na nimewakatia bima ni mimi mwenyewe, nawasomesha mwenyewe.
Mwenyezi Mungu akukuzie,
Yaani kila kinachomhusu mtoto nafanya mwenyewe.
Mungu atakubariki
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenijalia kunipa hiyo riziki, kwa sababu hata wale wanaoshindwa hawakupenda.
inshallah,
Ndio.
Ehe, bali ni majaliwa ya Allah. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amenisaidia kila kitu wanapata. Ndio maana sikuona sababu ya kwenda kule.
Ya kwenda
inshallah.
Kitu ambacho watoto wangu mimi wanakosa ni ule upendo tu wa baba. Ehe, yale mapenzi, ule
ukaribu,
Eh, ndiyo,
ukaribu. Na ni kitu ambacho hapa juzi kati nikafikiria, nikaona kwamba mtoto anaweza kawa baba hana time na mtoto, lakini aweza kuwa mama yake, dada
ndiyo.
ndugu wale,
yake, ehe, wale ndugu. Kwa maana mtoto wangu si anakuwa na bibi
Ehe.
ana shangazi
upande wa baba na mashangazi na nini.
Eh,
ana
Huenda wao
umewachua
wajomba.
wanatamani, lakini vile kwa sababu unakuta mimi ndio ile baba hana muda na mtoto, basi tumekuwa tukiwafunga watoto tunabaki nao tu sisi wenyewe. Mimi nikafikiria nikaona hapana, ye hataki mtoto, hebu kwanza mimi niende huko.
kweli. Eh,
Kweli ehe, na kweli mimi nikaongea na mfano kama mtoto wangu mkubwa likizo alikuwa kwa bibi yake.
Uko kwao uko.
Ehe, alikuwa kwa bibi yake upande wa
ndiyo.
Talha.
Talha alikuwa kwa bibi yake mzaa baba, na wamemuonyesha mapenzi makubwa.
Mashallah, mashallah,
Yaani na vitu vikubwa tu amemfanyia kiasi kwamba mimi mwenyewe nikasema kumbe nilikuwa na kama najichelewesha kudili na kumwangalia mtu mmoja tu kisa yeye ndo mwenye mtoto.
alivyorudi kweli,
Kumbe familia yake huku wanaweza kumwangalia mtoto na wakampenda, na mwanangu akawa na sehemu ya kwenda kwamba yuko kwenye upande wa Babake, maana mtoto anakuwa anabaki kwenye upande mmoja, lakini huku akienda anacheza na shangazi zake, kuna wadogo zake huko,
na wanamtaka kwa dhati. Sio vizuri.
Ah.
kuna bibi yake, kuna anazoea ile familia.
Eh,
Leo nipo, kesho sipo mimi, lakini mtoto atakuwa anajua huku upande wa
naam, naam,
Kuna ndugu.
mama, huku upande wa baba.
Upande wa baba.
Ehe, alikadhalika hata huyu mtoto wangu mdogo nilimpigia simu babake nikamwambia, najua we huna habari na mtoto, mimi mwanangu
Mm.
ndio.
hana anachokosa, ila anahitaji mapenzi. We leo upo, kesho ukidondoka, huyu mtoto hatujui hata
Eh,
Hata ajua nani ni nani.
shangazi wala baba mkubwa wala nini.
Mm.
Kiukweli sio kitu kizuri.
ndio.
Kweli akaniunganisha kwa kaka yake. Sasa hivi tunaongea na kaka yake, shangazi zake wale mtoto wenyewe wana mapenzi sana, tena wanakwambia tuna mapenzi na watoto sisi.
Naam. Mashallah, mashallah, mashallah.
Mm.
Nikasema basi hiyo imenitosha.
Umemaliza.
Inatosha.
Achana naye, achana na huyu.
Yeye yule baba mtu siku akili zake zikimrudi akakaa sawa, ataona umuhimu.
Eh.
Kama mamako anajali, basi ipo siku na yeye atakuja kujali mtoto.
Sasa.
Kweli mwalimu, mwalimu.
Mimi kaenda kwa bibi Tala, kwa bibi Tala. Kumbe ndio ulimpeleka kwa bibi yake. Watu bwana. Yuko kwa bibi Tala. Mwenyewe unatamba.
Eh,
Eh.
Alikuwa kwa bibi yake.
kajisikia
Nasikia?
Nami najisikia raha kiukweli.
raha sana
Eh.
Tusiwe waongo wakina mama, huwa tunatamani watoto wetu kuwa kwenye pande zote mbili.
Ndio.
Mm.
Mimi ninapoongea Talha yuko wapi?
sana
Yuko kwa bibi yake. Yaani hata mimi kuna kitu
Ndio.
sana sana.
najisikia. Hata mwanangu kuna kitu anajisikia yuko kwenye familia ya baba yake.
Na Tala ana nyota. Eh.
Yaani kuna raha fulani pia inakuwepo. Kwa hiyo kwa wale wazazi wenzangu ambao tumejaribu kuwafunga watoto wetu kubaki nao wenyewe kwa sababu baba zao
Tala.
Ah, roho
hawana habari nao,
Anajua
mbaya.
hebu tujaribu kwanza familia zao, huenda wana roho nzuri.
ana
Hata kama yule mwanaume yeye hataki mtoto, huenda ndugu zake wanataka mtoto na wanajali mtoto.
Ndio.
Mhm. Yaani wasibaki upande wa mama tu.
Tusiwabane watoto.
Na watoto nao pia watambue.
Watoto wana haki, wana haki,
Mm.
Mm.
wanahitaji na wao wanatamani.
Ah.
Kama vile na yeye aite shangazi, yani hivyo anatamani.
Eh.
Eh.
Tala akabadilisha jina la bibi yake sasa hivi.
Tuache.
Kwa bibi Tala, kwa bibi Tala.
Kabisa.
Kasa mtoto mbona ana nyota kali huyu?
Sasa unakuta kuna wazazi wengine anachukulia kwamba mimi ndo nahangaika na mtoto wangu toka yuko
Eh.
Eh, uadui ule
tumboni, alafu tena nimuunganishe kule, akikua tena ndo hawajali.
na
Tusiwe na roho
Atengeneza chuki.
kumkomesha.
hizo.
Mm.
Mm.
Yaani roho hizo tuziweke pembeni, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtoto anaona kuanzia chini mpaka juu, anajua kabisa kwamba nani amesimama na yeye.
Mhm.
Naam,
Usimnyime mapenzi ya upande kwa baba yake eti ukadhani kwamba eti akikua baadaye atawajali wale kule.
tukauliza umemlea weye.
Hiyo inakuwa kama ni roho mbaya.
Anajua kabisa ulivyopambana.
Lakini mtoto mwenyewe anajua kabisa mimi mamangu ndio amenipambania, na hata akikua basi jua atakuthamini sana mama yake.
Mm. Sana sana
Mhm.
Kuna watu wanalelewa baba na mama, lakini unakuta mtoto bado anakuambia nampenda sana mamangu,
Wa.
Mm.
sana,
lakini baba yake pia kamlea.
Yumo humo nyumbani.
Kwa hiyo mtoto kukupenda wewe na kukujali wewe ni mapenzi yako tu.
yumo sana sa mama
Haijalishi kwamba umemuunganisha na familia ya baba yake eti ndo atakuja kukusahau wewe, sio kweli.
Mm, mm, mm.
Mapenzi yako tu anakuwa nayo na anayabeba.
Mhm.
Das no umeongea kitu kikubwa.
mahasidi babu, kuna wengi
Wanawapenzi wote leo kama wamekusikia.
Na lingine mtoto ajue alipotokea.
ehe,
Eh.
Ya, inamsaidia sana.
sana
Kwamba mimi upande wa babangu ndio huu.
eh.
Mwisho wa siku anaweza akajikuta anakutana na nduka kuwa sasa ndo anakutana na mtoto wa shangazi yake, wanapendana huko.
Wana
Mm.
Kwa sababu hukumzoesha, hakujua familia yake.
wa babake mkubwa.
Acha ajue familia yake.
Sio mbaya hata hivyo, hata kukutana mtoto na shangazi na mjomba sio mbaya.
Sasa shangazi kuna wa baba mkubwa, fadhali hiyo shangazi, mtoto wa shangazi na mjomba at least wanasemaga wanaoana.
Eh.
Baba mkubwa, baba mkubwa, baba mkubwa na baba
Mtoto wa baba mkubwa.
Mtoto baba mkubwa.
mdogo.
Sawa tu, si
Afadhali
We.
walimkataa mwanzo.
Hapana.
Swebe, afadhali kuoane na kwa jambo la raha.
Eh? Eh.
Sie pale Magomeni watu mahakamani wanakuja, mtoto madamu, nakwambia chapa chapa, nimepigwa na fulani na sie tena na visanga vyetu tumekwenda. Kumbe wale watu baba mmoja, baba yao mmoja, mama mbalimbali, ndio kila mtu kazaliwa huku katokea huku, hawakutambuana.
Mm. Baba mmoja.
Uhondo.
Changanyikiwa mimi. Mnisamee jamani. Ukiona kuna vitu vinatoka, mnisamee.
Tutakoma mwaka huu.
Yaani
Tukusamie kwa kwenye raha
ndio.
Na si hatuna neno na wewe.
na sie
Sawa, sawa. Ndio wewe, ndio wewe.
na sie nafsi zetu zimenyoka kama Morogoro Road.
Asante Bindu. Ah, mama yangu Hindu.
Hakuna raha inshallah.
Tushakubali matokeo, umeoa mme wa mtu na sisi ndio tulikufanya uoe.
Eh. Ndio sawa.
Maana tulikuwa tunakusimanga kila siku hapa.
Ni kweli sawa.
Na pia wana serikali yako ya kiumeni nao walikuwa yani ilikuwa bado kidogo kutoe madarakani.
Yes, of course. Eh.
Ulikuwa kufanyike mapinduzi.
Niliona hilo na nikajitahidi nilipambanue, na mimi nawaahidi kutoka serikali ya kiume nitakuwa rais wa kwanza duniani kupata mtoto ikulu ya kiumeni. Hatari sana hii.
Senura katembea tu.
Yaani marais wote wakishakaga ikulu hawapatagi watoto.
Snura bidi abaki ashanga eh.
Lakini mimi nitakuwa rais wa kwanza.
Eh,
Simalizi.
Hivi ikulu yako iko wapi?
eh.
Eh?
Ikulu.
Si ikulu, ikulu unajua inakuwaga ikulu tu.
Ni wapi?
Mapipani, kuna ikulu ya Magogoni afu kuna ikulu Mapipani inaitwa hiyo yenyewe.
Magomeni Mapipa. Hii ya Magomeni Mapipa hii.
Safi sana.
Mr.
Mr. Zuhari Mohamed unasema unatupata vizuri ukiwa hapo Geita.
Safi kabisa.
Asante, asante.
Shukrani sana. Mama wa Majanga tunakupata vizuri hapo eh?
Asante.
Shukrani.
Rehema Rashidi huyo. Riziki Mafungu Saba ukiwa Boko Chama ukiwakilisha EFM Supporters. Upo na Farida Mpimbi, Riziki Minde wa Kwata Unit, Deborah Danford, Catherine Justinian, Venansi Njau, Emmanuel Monyo, Mimi Seku, wote saizi hampoi ndani ya Uondo. Na Mosha Fashion pia unasema haupoi.
Naam.
Asante sana Mbaraka Moshi. Unasema mambo ya Snura hayo jamani, tunamsikia hapo.
Asante, asante.
Asante.
Okay, Snura umetoa wimbo mpya. Wewe ukijaga tunaongea mambo mbalimbali, mambo mengi tu.
Yeah.
Lakini kuna ngoma mpya umetoa inaitwa
Vumbi la mguu.
Vumbi la mguu.
Vumbi la Mguu.
Hii.
Kwa nini Vumbi la Mguu?
Vumbi la mguu na maana ya kutafuta, kuhangaika. Kwa sababu kama umelala kitandani sidhani kama mguu wako unaweza kuwa na vumbi.
Ah, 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 ah.
Lakini ukiona mguu una vumbi ujue umetoka kuhangaika. Kwa hiyo maana yangu kubwa ni katika kutafuta na kuhangaika.
Naam.
Na vumbi la mguu niliwaangalia haswa wale ambao kweli wanapitia vumbi la mguu. Kwa sababu kuna watu sawa ndio wanapigana wanatafuta maisha lakini hawapitii vumbi la mguu. Ila kuna watu ambao wanapitia vumbi la mguu.
Kama sisi tumekaa hapa tunakula kiyoyozi.
Kama nyama kiyoyozi mkitoka hapo mguu msafi.
Hamna vumbi wala nini.
Lakini kuna wenzangu kule ambao wanauza mkaa, wapo saizi wengine ambao wamekwenda feli, wanakanga samaki, wanachoma vitumbua,
Kweli.
Wanatembeza mboga
Wako
wanauza miogo
mboga.
barabarani.
barabarani, wako gengeni.
Mama we. Kweli kweli.
Ndio watu ambao niliwaangalia, na ndio maana hata ukitazama katika video yangu vitu nilivyovifanya vilikuwa ni hivyo. Nimeuza miogo barabarani, nimekanga samaki, nimeenda feli, yani nimelima.
Ndio. Ndio.
Wale watu ambao kweli wanapitia vumbi la mguu.
Kuna mahali ulikuwa unachunga mbuzi eh?
Ndio tunaopitia vumbi la mguu. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuwagusa wale haswa ambao wanapitia vumbi la mguu, na ukitazama ndio watu ambao wanafanya kazi ngumu sana na wana kipato kidogo sana.
Sana kweli, lakini kweli. Sana.
Yaani ndio wanaofanya kazi kubwa na ndio wana kipato kidogo.
Kipato kidogo.
Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuwatazama, kwa sababu kama unavyojua mimi ndo malkia wa Uswazi, na katika kazi zangu nimekuwa nikiwatazama sana watu wa hali ya chini, kwa sababu mimi ndo mwakilishi wao na ni mwanamke ambaye nimepita kwenye hayo maisha.
Naam. Nakupenda sana. Naam.
Mfano kama kukanga samaki, mimi nishawahi kukanga samaki kwenye maisha yangu.
Wa kuuza au umekanga wa kula tu nyumbani kwako?
Kuuza naenda feri kununua alfajiri
Nauza.
Wewe bwana we Snura wewe.
nauza. Kwa nini nikudanganye Swebe?
Ulikana kibatari kabisa usiku unauza wewe.
Ah?
Da.
Snura bwana.
Mimi nimepitia maisha magumu Swebe.
Au unataka kubadilisha historia ya maisha yake?
Basi sawa, sawa.
Labda anataka kunibadilishia.
Yaani yeye anakueleza maisha yake afu unabisha.
Hapana, hapana.
Ehe, nimepitia.
Ni mfano kama wewe umeoa afu tubishe.
Tubishe hujaoa.
Basi sawa mama Tala asibishi.
Ehe, kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimevipitia baadhi.
Matala.
Nimeuza uji wa mchele.
Ndio.
Natengeneza uji wa mchele asubuhi, nauza kwenye vikombe asubuhi Kariakoo, ehe.
Ule wa kwenye machupa ule.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi pia nimepitia. Nimeuza mabisi haya, hizi bisi unafunga unauza.
Popcorn zile.
Bisi hizi shilingi 20, naweka kwenye kopo nauza. Nimefanya. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimepita kwenye yale maisha, nayajua.
Nakupenda sana, unaweka wazi vitu vyako.
Ehe, nayajua yale maisha kwa sababu mimi pia nimeishi huko. Mimi nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini.
Sana, sana, sana.
Maisha Uswahilini na ndugu zangu shida wanazozipata nazijua. Ndio maana ninapoamua sasa nafanya kazi kwa ajili ya kuwakilisha ndugu zangu, nafanya kitu cha ukweli, na hata video ukiangalia ina uhalisia mkubwa sana kwa sababu najua hadi wapi niende nikachukue video yangu
Kweli hakika.
Kwa sababu unajua kote huko.
ikiwa na uhalisia. Kote vichochoro vyote navijua na shida zote nazijua na nimepita kwenye hizo shida.
Da. Safi.
Kwa hiyo pia ni faraja ambayo pia nafanya kwa wenzangu ambao wako kule, wajue kwamba hata mimi nilipita kule.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Wasinione leo hii nimesimama hapa niko star, sijui na maisha tofauti, lakini hata mimi nilipita kule.
Usahau.
Kwa hiyo wasikate tamaa. Unaweza ukauza kitumbua kijatoka ukaacha. Ukapika chapati, pengine majirani wanapenda chapati. Ukatoka hapo pengine ukauza mkaa. Yaani unajaribu kila kitu. Hujui riziki yako Mwenyezi Mungu amepanga utokee wapi.
Sasa
Na ndio maana mimi nilifanya kazi hadi saluni.
Naam.
Yaani nilifanya vitu vingi, mwishoni nikaja kutokezea kwenye kucheza ngoma.
Ukajifunza karate.
Ehe, karate, nikacheza ngoma kibisa ile, kucheza na nyoka, vyote niko katika kutafuta.
kweli.
Mwisho nimetokezea hapa ambapo nipo sasa hivi, Watanzania wananifahamu.
Yaani mtu anauza vitumbua akitoki, kitumbua unauza akitoki.
Alhamdulillah.
Ukiona akitoki, ujue majirani hawapendi vitumbua,
Wamekitia mchanga hao. Ndio.
Tafuta kitu kingine.
watengenezee chapati.
Lakini kuna watu wengine wakorofi, kitumbua akitia mchanga tu.
Ukiona chapati, Swebe mbona mkorofi?
Ndio, kitumbua fa mchezo wewe.
Sanura hujamjua huyo?
Huyu ndo aliyetia kitumbua mchanga.
Kashaacha bwawa kenda kwenye mfereji.
Hapo nimemuelewa.
Oh, tena kaacha bwawa iko kwenye mfereji.
Tutumie na sisi, tutengenezee na sisi ya kwetu.
Tope la mguu. Sawa?
Ehe, tuendelee Snura.
Msijali. Kwa hiyo Vumbi la Mguu ni wimbo ambao unawahusu watu hao. Na ni wimbo ambao umetangulia, lakini movie yake inakuja.
Mashallah.
Baada ya mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja nitawakilisha pia movie ya Vumbi la Mguu kwa ajili ya
Ah, kuna movie.
Sawa.
kuonyesha pia kipaji kupitia sanaa yangu nyingine. Lakini movie itakuwa ni hivyo hivyo Vumbi la Mguu, na maisha ambayo nitapitia yatakuwa ni maisha hayo hayo.
Inshallah.
Hebu ngoja tusikilize wimbo kwanza.
Haya. Hebu jamani.
Hebu tupe hilo vumbi la mguu afu tengenezee na tope la mguu.
Haya koni.
Si wapakua nani? Mitaro sisi.
Sasa wewe si ni mwigizaji na ulisema pia una kipaji. Sasa wewe njoo na ya kwako tope la mguu.
Tope la mguu. Nitakuja nayo tope la mguu mimi.
Na movie yake.
Nikujibu na tope la mguu.
Bwaju.
Bwaju. Bwaju bwaju.
Wenzangu bwaju.
Bwaju bwaju.
Jamani bwaju.
Bwaju bwaju.
Wenzangu bwaju.
Dondosha bwaju bwaju.
Jamani bwaju.
Atatuambia ili bwaju bwaju kitu gani?
Dondosha bwaju bwaju.
Hatari.
Bwaju bwaju.
Embe limeiva hilo.
Wenzangu bwaju bwaju. Bwaju bwaju. Sasa dondosha bwaju bwaju.
Dondosha bwaju bwaju wewe. Unalo kwanza hilo bwaju lenyewe?
Thubutu.
Sasa unaweza ukana na viai vya njiwa.
Ah, unajidai na wewe kwenda mara unakwenda ongezea vitu, kimoja kimepanda ingine imeshuka.
Na wewe na bwaju bwaju we. Na mvua hii yanashuka yote.
Mazito.
Aya, ni Vumbi la Mguu hiyo ya Snura, unaisikiliza ukiwa hapo Tanga kupitia 88.9.
Naam.
Ehe, tunakuja Jumamosi hii katika ile Shikandinga.
Safi kabisa.
Hii ni kazi mpya ya Snura, umeiachia wiki iliyopita.
Yeah. Nimeachia wiki iliyopita.
Aha.
Asante.
Video pamoja na audio.
Yeah, na audio.
Asante.
Niliona si vyema hii nyimbo nikitoa audio afu nije kutoa video. Sababu ilikuwa ni nyimbo ambayo ina uhalisia sana.
Naam.
Ni nyimbo ambayo nilitaka nionyeshe nilichokiimba. Namaanisha nini Vumbi la Mguu.
Ndio.
Kwa sababu ningetoa audio peke yake pengine ingewachanganya watu, wasingeelewa ninamaanisha nini.
Sawa.
Kwa hiyo kutoa na video mtu akiangalia tu anajua yeye kweli hili Vumbi la Mguu.
Lakini ni wimbo ambao una hisia pia ndani yake, kwa sababu naona ni kama vile umejiimbia mwenyewe.
Sana.
Ndio.
Yeah.
Pamoja kwamba umewaimbia ambao, ila na wewe unakuhusu, umejiimbia wewe mwenyewe.
Lakini na mimi pia unanihusu. Yeah.
Mazingira yalikuwaje wakati una rekodi, kwa sababu ni maisha yako?
Mazingira yalikuwa sio magumu sana, lakini pale ambapo nilipokuwa nasema nahangaika wanangu, nahangaika kwa ajili yenu. Kiukweli pale nililia.
Hii pole pole.
Masikini.
Nililia, kuna clip nadhani manager yangu pia aliwahi kuposti nikiwa studio nalia.
Ulivuta.
Nililia kwa sababu nilijiangalia tu mimi mwenyewe jinsi ninavyohangaika na watoto wangu kweli.
Masikini.
Muda mwingine naonekana kama nadhalilika.
Zikaja picha za baba zao hapo ndo ulipolia hapo.
Ehe. Hapana, hazikuja picha za baba zao, ila picha ambayo ilikuja
Hebu acha kuvuruga.
Kwa sababu ya wanangu.
nahangaika jinsi ambavyo nikajiangalia jinsi ninavyohangaika. Mimi najua ninavyopambana kwa ajili ya watoto wangu.
Naam.
Na pale nilivyosema mwenzenu nadhalilika yote kwa ajili yenu, nikaanza kufikiria ile muda mwingine watu wanavyonichukulia zile picha, labda ninavyokatika huko, nimemongonyoa huko, nimefanyaje, wanaona kama najidhalilisha,
Ndio. Waache babue.
Umemong'onyoa maadili.
nafanyaje, ehe, nimemongonyoa maadili. Yani yote najaribu kuwaambia watoto wangu, yani nadhalilika yote kwa
Unapiga bwaju bwaju.
Kwa ajili yenu wanangu nye.
ajili yenu. Ehe. Ipo siku watakuja kurudisha heshima yangu. Acha nihangaike, acha nidhalilike mimi kwa ajili ya kutengeneza heshima yao.
Inshallah Mungu akukuzie.
Kwa hiyo ni
Bwana.
Inshallah.
kipande ambacho kinaniumaga hadi kesho nikikisikia.
Hebu kirudia sasa hivi, kipige tena hapo nione kama unaweza kutoa machozi.
Kama hatalia.
Sasa hapo umenitengeneza, hata akili yenyewe pia haiko.
We kipige tu nitajua kweli ulilia, ulivuta baba tala, ulivuta.
Haiwezi.
Nahangaika jamani.
Sikufuta Baba Talha, mbona Swebe mgomvi?
Ulivuta, huwezi kuacha hivyo, chozi haliwezi kutoka kavu bwana Snura. Sisi tunajijua, sisi ndo baba.
Haikuwa hivyo. Mimi nilichukulia jinsi ambavyo nahangaika na wanangu.
Sisi ndo mliotupeleka Ilala. Tunajijua, sisi tunajijua, sisi mmetupeleka Ilala sisi.
Na najua wanawake wengi wanahangaika na watoto wao. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wapo. Ndio maana ni kipande ambacho kilinigusa mimi mwenyewe pia.
Nipigie kidogo bwana Snura, nipigie.
Lakini usiseme nililia kwa sababu ya baba zangu.
Basi hujalia wewe
Hapana, hapana.
Unajua nikwambie kwa nini anasema mmetupeleka Ilala?
ulioka
Yeye mwenyewe hapo muhanga katelekeza watoto.
Jina lake lipo kumbe kule.
Lipo.
Mimi nasubiri zamu yetu tuitwe sasa hivi. Wanaolea watoto wao wenyewe bila mama zao.
Yeye mwenyewe yupo. Haya, tuendelee na huku.
Twende.
Nahangaika wanangu, nahangaika kwa ajili yenu.
Hangaika wanangu, nahangaika kwa ajili yenu.
Hangaika wanangu, nahangaika kwa ajili yenu.
Mwenzenu natabika yote kwa ajili yenu.
Hangaika wanangu, nahangaika kwa ajili yenu.
Mwenzenu nadhalilika yote kwa ajili
Hapo hapo hangaika
Nahangaika wanangu.
yenu.
nahangaika kwa ajili.
Sasa wewe yani siwezi kulia kwa sababu kwanza wewe mwenyewe Chekesha.
Hiyo mchukulie mshindi.
Hivi kwa staili hiyo analiaje?
Analiaje sasa?
Nampigia biti kabisa.
Hapo sasa umenifanya hata nisicheke.
Umesikia?
Unajua kulia na kwenyewe kuna hisia, ni hisia.
Na pale
Ah, yeah.
Kwa hiyo hisia haziji hivyo unavyofikiria wewe.
anaimba na hisia
Yaani hiyo unakuwa umeshaitune akili yangu kuona kwamba Swebe anataka nilie. Si kwamba mimi nalia kwa hisia ya kile kitu.
Alafu pia unapokuwa kwenye ile booth ya studio uko peke yako, kile kichumba, umevaa ma headphones, unatazama mistari yako, yani inakuja tu
Yeah.
Inamjia tu ndani ya moyo
hisia zina. Sasa hapa kuna Swebe anakuambia sijui nini Ilala
Inakuja ya.
Mara kalia yeye mwenyewe.
Boma, mara kalia yeye. Haviwezi kwenda. Okay, labda uongee na mashabiki wako, ngoma yako mpya imetoka, waipokee vipi?
Naam.
Okay, kwanza kila ninapopata nafasi sichoki kuwashukuru mashabiki wangu, nawashukuru sana kwa
Inshallah.
Thank you.
sababu nisingeweza kupita kila nyumba niseme jamani asante asante, ni ngumu, lakini kupitia vyombo kama hivi mashabiki wangu wanapata salamu zangu. Nawashukuru, mmekuwa watu ambao hamjawahi kuniacha siku zote. Kila kazi ninayotoa mnaipokea, mnanisapoti. Naomba muendelee kunisapoti jamani, mwanamke mimi napambana.
Inshallah.
Napambana, natafuta riziki, lakini pia niwaburudishe, niwaelimishe kupitia kazi na sanaa yangu nilionayo. Kunisapoti kwenu kutafanya mimi nifanye kazi kubwa zaidi ya hizi ambazo mmezisikia. Kwa sababu bila nyinyi mimi siendi.
Safi. Naam.
Naandika mwenyewe chumbani, na rekodi, nafanya video, mwisho wa siku tunaleta huku kwa ajili yenu. Nyinyi ndio
Naam.
Square.
walengwa. Kwa hiyo naomba mpokee kazi yangu mpya, Vumbi la Mguu, muiombe sana, muisikilize sana. Imetoka moja kwa moja na video yake.
Asante.
Lakini pia jipangeni, nitakuja kuachia na movie yake ya Vumbi la Mguu.
Ndiyo.
Nawapenda sana mashabiki zangu.
Ndiyo.
Yaani nyinyi ni mabosi wangu kiukweli.
Sasa kwa niaba yao nimepokea bosi, mimi mfanyakazi mwenzao.
Sasa hivi maadili yanazingatiwa sana, eh? Umejiandaa, eh? Umejipanga, eh?
Ya, nimejipanga na ukiangalia hata kwenye hiyo video ya Vumbi la Mguu, sidhani kama unaweza ukatoa dosari yoyote. Ni video ambayo imenyooka kabisa. Ehe, hata mambo yangu yale sikupiga sana ya.
Hujashindua kabisa.
Kwa hiyo yale mambo sasa hivi tukutane kwenye stage. Ehe, watakuja kukutana na mashindo kule.
Na bwaju bwaju.
Bwaji bwaji tunabwajiwa kwenye stage.
Tunabwajua kwenye stage sisi.
Lakini huku hapana.
Maana sasa hivi Snura alikuwa hataki ugomvi na mtu, anaambia cheza kama robot.
Ya, nimewambia sasa hivi wacheze
Hii
Robot.
kama roboti.
hiyo staili ya roboti sasa ndo kali.
Hataki shida, hataki shida.
Kwa sababu naona nikifanya machura manini kila siku chura ananiponza. Chura mara anafungiwa anarudi anafungwa tena mpaka mimi mwenyewe ninachoka. Sasa nimeona bora watu sasa hivi tuchezeni kama maroboti tu.
Tucheze kama robot.
Sidhani kama
Sasa kama roboti itakuwaje kwenye stage hiyo roboti?
kwenye stage hatari.
Ndio watu wanaingia kama mazimu tena.
Tunaenda.
Unavimba namna hii. Sasa si unaliona linakwenda hivi.
Si umeona hamna ambaye hawezi kucheza kama roboti.
Bwana nitaanza kuriesa hiyo kucheza kama roboti.
Na unitumie.
Snura, kila laheri bwana.
Asante, nashukuru.
Haya.